Kunako mitandao ya kijamii kuna taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa kwa kasi ikimhusisha aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kushikiliwa na TAKUKURU. TAKUKURU wenyewe walizungumzia swala hilo. Mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Salum Hamduni amesema kuwa hawamshikilii aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa mahojiano kama madai yalivyosambaa mitandaoni. Akizungumza na Mwananchi Jumapili Juni 6, 2021, Hamduni alisema hawamshikilii Makonda kama madai yalivyosambaa mitandaoni. Wakati ukifika tukihitaji tutaujulisha umma. Na hicho ndicho alichokizungumza Hamduni ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, akikanusha uvumi uliosambaa kuhusiana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwamba anashikiliwa na taasisi hiyo. Uvumi wa taarifa hiyo ulitokana na Kigogo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Aliandika update toka TAKUKURU, Makonda Paul Christian aka Bashite tayari kashaingia kwenye 18 za PCCB na anahojiwa kwa tuhuma za kuua, kuteka, matumizi mabaya ya ofisi. Anahusishwa na kukabidhi kikosi cha mauaji na utekaji alichokuwa anakiongoza. Na Kigogo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweza kutoa taarifa hiyo iliyoacha taharuki kwa watu tofauti tofauti mara baada ya kusikia taarifa hiyo, kutokana na aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Ole Ngai Sabaya kuona kesi yake inaendelea kwenda kasi. Aliyekuwa mkuu wa wilaya huyo Ole Sabaya yeye tayari amekwisha fikishwa mahakamani na kesi yake kusomwa upya tarehe 18 mwezi Juni. Kutokana na kesi hiyo basi ikavuma tena, kukawa na uvumi wa kesi ya Paul Makonda kuhusishwa pia kukamatwa na TAKUKURU, lakini TAKUKURU wao wamekanusha sakata hili. Lakini watu wa karibu wa Paul Makonda wameonyeshwa kutopendezwa na taarifa ambayo ilikuwa ikivuma ikimhusisha Paul Makonda kukamatwa na TAKUKURU, akiwemo Lemutus. Lemutus ameonyesha kutopendezwa na kitu hicho kupitia kile ambacho ameposti Kigogo. Lemutus aliweza kukizungumzia akisema rest in peace Kigogo, akicheka akisema mlimuonea marehemu chuma, safari hii mama kawanyoosha wote, mmeondolewa huko ndani nao mmebaki na hizi tabiri za kienyeji tu. Lakini maskini ya Mungu, tuna wabongo ambao masikio yao yanapenda hizi tabiri za kienyeji, bado wanaamini. Kigogo rest in peace, akicheka kweli kweli. Lemutus akionyesha kwamba ameifurahia ile kauli ya TAKUKURU ikisema kwamba haimshikilii Paul Makonda, wakisisitiza kwamba wakati ukifika tukihitaji tutaujulisha umma. Hicho alikizungumza mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kwa hiyo Lemutus yeye ametumia nafasi hiyo kumcheka Kigogo ambaye amekuwa akitoa taarifa mbalimbali zikiwahusisha waliokuwa wanaitumikia serikali. Lemutus pia hajaishia hapo kuhusiana na Paul Makonda. Yeyote anayemjia vibaya au anayemzungumzia Paul Makonda basi anakuwa mkali na kuijia juu sakata hilo. Pia mara baada ya Kigogo kutoa taarifa hiyo, TV nyingi za online ziliweza kuripoti taarifa hiyo, lakini ilionekana Lemutus yeye hajapendezwa kutokana na kumuongelea vibaya Paul Makonda. Lemutus pia kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweza kulizungumzia sakata hilo mara baada ya uvumi wa taarifa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kusema kwamba anashikiliwa na TAKUKURU, taarifa iliyotoka kwa Kigogo. Aliandika kuwa huu ndio uhuru wa maoni ambayo baadhi yetu wamekuwa wakiulilia sana wa online TV zetu kuandika na kusema lolote wanalolisikia, like habari kama hizi ambazo hazina fakti wala balance, na sheria zipo very clear. Wakikamatwa then online TV wengine tutalaumiwa kwa kutounga mkono wa rusha lawama hawa. Hawajali fakti kwenye hili klipu. Jamaa wanasema Makonda amekamatwa kwa sababu alikuwa anaongoza kundi la wauaji. Ni taarifa ambayo Kigogo ndiye aliwasilisha kunako mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kuna maswali madogo tu ya kujiuliza kwamba Makonda katika ukuu wake wa mkoa amefanya na viongozi wengi ambao sasa ni viongozi wakubwa wa taifa kama Kamanda Sirro, mkurugenzi wa TAKUKURU wa sasa, katibu mkuu wa sasa wa CCM Taifa, Kamanda Wambura DCI, wote wamewahi kuwa bosi wao. Je, hawakuwashirikisha kwenye kuua? Makonda alikuwa na uwezo wa kuua watu bila hao wote hao kujua wala kuwashirikisha.
Some of his media outlets zinasikitisha sana. Eti sosi yao Kigogo, maskini wa Mungu, ambaye hakujua kuwa wiki nzima Makonda baada ya kutoka kwenye mazishi ya Dr. Chacha Musoma alikuwa hospitali Muhimbili kutokana na kulazwa mtoto wake. Binafsi nilikuwa naongea naye kila siku na hata kwenda kumuona hospitali, na watu wanazifurahia hizi habari za uongo uongo bila hata kuhoji. Ndio maana wabongo tuna akili za kupikia kuni mbele ya jengo lililojengwa kwa mabilioni ya pesa za umma. Matokeo ni majengo mengi mjini hapa hamna wapangaji. Akili zetu za ajabu sana. Na hicho ndicho ambacho amezungumza Lemutus, akionyesha kuto kufurahishwa kwa baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa, hasa hii ya kumuhusisha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwamba anashikiliwa na TAKUKURU. Amekemea vikali na ameonyeshwa hajafurahishwa na kitendo hicho, na inaonekana atakuwa amefurahi mara baada ya TAKUKURU hao kuja na kutoa tamko lao kuhusiana na Paul Makonda. Mara baada ya Lemutus yeye kuja na tamko lake au kusema waraka wake huu wa kuzilaumu baadhi ya mitandao ambayo imekuwa ikitoa taarifa ambazo sio sahihi, anasema wadau mbalimbali wamekuja na kucomment kuhusiana na kile ambacho Lemutus ameweza kukiandika kunako ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Huyu anasema hata ufanye jambo usiku wa manane tena peke yako, wakati ukifika Mungu atafanya njia yoyote, jambo hilo litakuwa wazi kweupe, na siku zote ukweli hautajitenga. Lakini mwingine anaandika, ila inasikitisha, kwa nini watu waliojitoa sana wakati wa chuma saizi wanapakwa matope? Lakini huyu anasema RIP Magu, tutakukumbuka daima. Saa hizi kila kitu balaa, Mungu amponye mtoto wa Makonda. Lakini huyu anaandika kabisa ujinga mtupu. Lakini huyu anasema haya yote yalipungua, lakini bado wakalaumu, yako wapi sasa, wazushi tu. Lakini mwingine kupitia katika waraka huu wa Lemutus ameandika ujumbe wake unaosomeka, kuaminisha jamii ni tabia moja mbaya sana na malipo yake yatakuja kwa haraka sana. Mungu ni mwema, atasimamia haki. Lakini huyu anasema Kigogo kamalizwa na mama, yaani mama ni mtu wa surprise. Lakini huyu anaandika, yaani kuna watu wanafurahia mabaya wenzao, utadhani hizo nafasi wakitenguliwa watateuliwa wao au ndugu zao. Yaani wabongo bana, tuna kazi sana mpaka kufika hivi. Makonda akikamatwa, hao wanaofurahi watapata faida gani? Kigogo kabaki na kuwasakama Diamond na Makonda hana jipya kwa sasa. Lakini anaandika kuna kitu nimejifunza hapa, mbona imekuwa ngumu sana habari za mama kuleak, ila za chuma zilikuwa zina leak sana. Inawezekana mama ameshaubaini mtandao, au pia kamati ya Kigogo inasapoti mama, sema wanatuzuga kwa kujifanya hawamuelewi, kuna kitu hapo sio bure. Huyu ameandika kumbe Kigogo alikuwa ndani ya chama, ila mama anamjua tabia yake kwa kumwangalia tu. Huyu anasema Kigogo kajifia, alifurahi kifo cha Magu, kumbe umaarufu aliupatia kupitia yeye. Saizi amekuwa anatangaza biashara, magonjwa, bawasili, dunia iko mbio sana. Lakini huyu anaandika Tuzi yeye amekuja kifua mbele kumsimamia Paul Makonda kwa kuona kile ambacho kilikuwa kikiendelea kunako mitandao ya kijamii, ikisema Paul Makonda anahusishwa na baadhi ya tuhuma ambazo ameweza kuziainisha Kigogo kunako ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, na akisema kwamba kuna update kwamba Paul Makonda ameshikiliwa na TAKUKURU. Na rasmi leo TAKUKURU wamekanusha swala hilo kwamba hawajamshikilia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Unazungumziaje tuhuma hizi ambazo alihusishwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ikiwa TAKUKURU wao wamekanusha kumshikilia? Tuachie maoni yako, na kama hujasubscribe ni vyema ukafanya hivyo ili uendelee kuhabarika kupitia hapa.